Unakaribishwa WRN Church Kivule, Dar es Salaam. Prophet Nicholas Suguye ameombea wengi na wamepona.
Changamoto zangu zilikuwa tatu. Ya kwanza ilikuwa nguvu za giza, ya pili ilikuwa uvimbe tumboni, na ya mwisho ilikuwa natafuta mtoto.
Asante kwa kuendelea kuitazama Ayo TV. Tumefika mkoa wa Mara, wilaya ya Tarime, mini Sirari kabisa, ambako kuna tukio la msiba ndugu wake na John Heche kusemekana ama inafahamika kwamba alichomwa kisu ama aliuawa na askari polisi, lakini vyombo vya dola bado vinaendelea kushughulikia swala hilo na hatuwezi kulisemea kwa sababu tayari liko mahakamani. Kubwa tumefika kwenye msiba kuripoti kile ambacho kitakuwa kinatokea, na bahati nzuri kwenye exclusive interview nimekutana na mwenyekiti wa CHADEMA wilaya ya Tarime. At least atuelezee kidogo sifa za marehemu, alikuwa anamfahamu vipi na mengine mengi kwenye exclusive interview na Ayo TV.
Kwa jina naitwa Lucas Ngoto, mwenyekiti wa CHADEMA wilaya ya Tarime.
Ndio. Ndio.
Yeah.
Kwanza poleni sana na msiba.
Tunashukuru kupoteza kijana aliyezaliwa mwaka 1990, bado ni kijana mdogo sana.
Ndio.
Alikuwa na mipango mingi, mikakati mingi, alikuwa hata hajaoa. Polisi huyo anajua mwenyewe, tunaendelea kufuatilizia tujue ni kweli ka polisi ndio kamuua kama yule, yani kwa maana ya yule askari kamuua yeye au nyuma yake kuna kitu, kwa sababu kuua mtu sio jambo jepesi.
Asante mwenyekiti, pamoja na pole nyingi ambazo Watanzania bado wanaendelea kuzitoa, tunafahamu tukio hili limekuwa kubwa na limestua Tanzania nzima na hata jirani. Lakini wakati ukitoa speech yako pale, imeonekana umeumia kwa kiasi kikubwa na kupelekea kuomba ama kutoa tamko kwamba Wenyeviti wa mitaa kuna group la WhatsApp ambalo mpo wajiondoe. Unadhani kwa nini umefikia hatua, yani kwa nini umefikia maamuzi ya namna hiyo?
Nimefikia maamuzi hayo kwa sababu mimi ni mwenyekiti wa CHADEMA wilaya. Nina halmashauri ya mji wa Tarime ina mitaa 81. Mimi kama CHADEMA nina mitaa 51, CCM ina mitaa 30. Lakini katika vijiji 88 vya halmashauri wilaya, CHADEMA tuna vijiji 42. Tuna halmashauri mbili tunaziongoza CHADEMA, tuna majimbo mawili tunaiongoza. Lakini ofisi ya RCO, kwa maana huyu RCO ambaye ni Maya, anatudharau sisi viongozi. Yaani haoni umuhimu wetu. Kama ni RCO mwingine atakuja, lakini kama ni Maya hatumpi ushirikiano wa aina yoyote kuanzia sasa. Simu unampigia, nimempigia mimi mwenyewe RCO simu zaidi ya 20 hapokei. Namtumia mwenyekiti wangu wa mtaa, hebu mpigie wewe, hapokei. Namwambia mwingine mpigie wewe, hapokei. Kuna haja gani ya kwenda kwenye ile group? Ndio maana nimeagiza Wenyeviti wote wajiondoe, hatutapokea simu zake na watajiondoa. Yule ambaye hatajiondoa tutamchukulia hatua.
Sawa, na group ilikuwa kazi yake kubwa ilikuwa ni nini?
Ilikuwa usalama. Yeye ni admin wa grupu la usalama.
Unadhani tukio hili limesababisha pia umepata hasira na kuambia waondoke Wenyeviti wako kwenye group?
Nina wasiwasi. Kwanza nimesema hata pale, nina wasiwasi yeye ndiye anasimamia upelelezi na anaonyesha kama ana chuki. Kwa sababu na wasiwasi na upelelezi wake kwenye tukio hili, kwa sababu yeye ndiye atatoa maelekezo nini kiandiko, anampelekea mwanasheria. Mwanasheria wa serikali haji kupeleleza, anaipeleleza ni RCO, anampelekea mwanasheria, anasoma, anaona kuna hoja. Sasa napata mashaka kama huyu ambaye hapokei simu, familia hii, mbunge anatoka kwenye familia hii, katibu wa mkoa wa CHADEMA anatoka kwenye familia, atapokea simu kweli? Atatenda haki? Napata mashaka kama tu matukio yale madogo madogo hapokei, hatusikilizi, hili atalitendea haki? Ndipo napopata mashaka.
Millard Ayo anayo furaha kukupa taarifa kwamba application mpya ya Millard Ayo imeanza kufanya kazi na kwa sasa inapatikana kwa wenye simu za Android. Kiurahisi kabisa, habari zote utazipata kiganjani saa 24, habari za mastaa, siasa, video mpya, lifestyle, michezo na mengine mengi ya dunia. Nenda Google Play, search Millard Ayo kisha bonyeza install.